Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo. Zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Msomaji wako ni mimi Richard Steven, karibu. Tatizo la ugonjwa wa kifua kikuu hapa nchini bado ni tatizo kubwa, na hivyo wananchi wametakiwa kuhakikisha wanaendelea kuchukua tahadhari mbalimbali kuhakikisha kuwa wanapambana nao kutokana na ugonjwa huo kuenea kwa urahisi kupitia njia ya hewa.
Tanzania ni moja ya nchi 30 ambazo zina viwango vya juu kabisa vya maambukizi ya kifua kikuu. Kwa mfano mwaka 2017 nchi yetu imekadiriwa kuwa na wagonjwa zaidi ya 150,000 kwa mwaka, lakini utakuta kwamba uwezo wa kuwagundua au kuwafikia hawa wagonjwa ni kwa asilimia tu 46. Hii ina maana kwamba zaidi ya wagonjwa 84,000 85 hivi bado wamo ndani ya jamii. Na kwa sababu ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya hewa, kwa mtu kukohoa, kupiga chafya, hata kuongea au hata kuimba, unaona kwamba njia ya maambukizi ni rahisi mno. Sasa kama hawa wagonjwa 80,000 na kitu wako ndani ya jamii, maana yake ni kwamba maambukizi yanaendelea katika maeneo mbalimbali ya mikusanyiko, kwenye vyombo vya usafiri na kadhalika.
Mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia nchini Mheshimiwa James Mbatia amewataka viongozi wakuu wa vyama vya siasa nchini kukaa kwa pamoja na kutafuta njia sahihi ya kupita salama katika chaguzi mbalimbali ambazo zinatarajiwa kufanyika mwaka huu na mwakani.
Kituo cha Demokrasia Tanzania lengo lake kuu ni meza ya maridhiano, na Open Society ikishirikiana na TCD tumekubaliana kimsingi tuanze pale tulipokuwa tumeachia kwenye mkutano ambao ulishirikisha vyama vya siasa, viongozi wa madhehebu ya dini na serikali mwaka 2017 kuhusu kufanya mazungumzo endelevu na shirikishi kwa misingi ya kuhakikisha maridhiano ya kitaifa na hasa vyama vya siasa yanakuwepo hapa nchini kwetu, ili kiweze kawa ni kielelezo sahihi cha kushirikisha taasisi nyingine na mashirika mengine, ili Tanzania tuweze tukajiimarisha kwenye nguzo kuu tatu au ngao zetu tatu kwenye wimbo wetu wa taifa, ngao ya hekima, umoja na amani.
Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHANS kimesema kwa sasa kimefanya tafiti zaidi ya 100 ikiwemo tafiti mkubwa kabisa wa kutafuta chanjo ya ukimwi, na hivyo tafiti zote hizo zikikamilika zitasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii.
Tunashiriki katika tafiti katika chanjo kwa ajili ya malaria. Tunashiriki katika tafiti ambazo zinahusu mfumo wa utoaji huduma, the health system, mfumo wa utoaji huduma ya afya ndani ya nchi ili tuweze kuboresha zaidi. Tuna tafiti katika magonjwa ya watoto wadogo katika kuhara, na sasa hivi kuna tafiti kubwa sana ambayo ni ya kimataifa inaendelea, ambapo tunasema kwamba ni kutoa zinc supplementation kwa ajili ya watoto ili kuzuia magonjwa haya ya kuhara kwa ajili ya watoto.
Katika hospitali zote hizi kubwa nne ambazo tumekaa pale, ukiangalia Muhimbili National Hospital, JKCI, Moi na Ocean Road Cancer Institute, tumeona kwamba mafanikio mengi yamepatikana katika taasisi zetu kutokana na takwimu ambazo tunazo katika hospitali zetu. Na hii imesaidia sana, moja, katika kuboresha huduma za tiba kwa wagonjwa, ukianzia zile za upimaji pamoja na zile tiba zenyewe. Lakini pili, tumekuja kuona kwamba imesaidia kupunguza wagonjwa ambao wanaenda nje kwa ajili kupatiwa tiba.
Mwisho wa habari za saa kwa wakati huu. Kipindi cha Kumekucha Kishindo kinafuata.